Mheshimiwa Kemirembe Julius Lwota, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha miradi ya maji inayojengwa wilayani Sengerema katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa inakamilika haraka? Naibu Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo anatoa majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kemirembe Julius Lwota, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, miradi mitatu inayohudumia vijiji 8 katika halmashauri ya Buchosa inaendelea kujengwa ambayo ni mradi wa maji ya Lumea, Kerebezo, Nyegonge, mradi wa maji Nyakaliro Bukokwa na mradi wa maji wa Luchiri Nyakasungwa hadi Igwanzona. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa mradi wa maji Lumea, Kalebezo, Nyegonge ulianza kutekelezwa mwezi Machi 2016 13 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.69. Kwa sasa mradi huo upo katika hatua za mwisho za majaribio ya mitambo pamoja na miundombinu na utaanza kutoa huduma ifikapo Juni 2017. Mradi utapokamilika utanufaisha wakazi 16,000 wa vijiji vya Kalebezo na Nyegonge.
Mheshimiwa Kemirembe Lwota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ila na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunafahamu tatizo la maji na tunajua kabisa maji ni uhai, na hakuna mbunge hata mmoja humu ndani ambaye tutamsimamisha ambaye jimbo lake halina tatizo la maji. Mheshimiwa Naibu Spika, ifike mahala kama serikali tuwe na vipaumbele vichache ambavyo tutaweza kuvitekeleza kiuhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza. Katika mradi huo wa Nyamazugo Buchosa, mradi huu wa maji unapita kwenye vijiji vya Isenyi, Nyamabanda na Nyanzenda, ambapo ndio chanzo cha maji kinaanza na unaenda kutekelezwa kwenye vijiji vingine vya mbali zaidi. Swali langu ni lini serikali itafikisha maji katika vijiji hivi vichache ambapo maji yanapita na kwenda kutekelezwa kwenye vijiji vingine? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika wilaya ya Sumve kwenye vijiji vya Kadashi na Isunga kumekuwepo na mradi wa maji ambao umekaa unasuasua kwa miaka mingi. Je, ni lini serikali itamaliza mradi huu wa wilaya ya Sumve? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kemirembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hoja ya mbunge ni kwamba kuna chanzo cha maji lakini kuna vijiji jirani ambapo maji yanatoka, kwamba kwa mujibu wa design kwamba vijiji vile vitakosa maji. Mheshimiwa Spika, naomba tufanye reference ya rejea ya Mheshimiwa Waziri wa Maji kwamba na Waziri wa Nishati na Madini kwamba kwa mkakati wa serikali ya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo vyanzo vinapatikana basi vitapewa kipaumbele jinsi gani kuweka design kama mwanzo vilisaraulika, kuweka utaratibu wa kuweka design nzuri ya kuhakikisha maeneo yale ambayo vyanzo vinapatikana yaweze kupata maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kwamba serikali hii itajifanya kila iwezekanao. Wananchi wa eneo lako lazima wapate maji kutokana kwa sababu lazima serikali iweze kuwahudumia wananchi wale, lakini sio hivyo tu, na wao watasaidia kuweza kulinda vizuri chanzo cha maji katika eneo lile. Lakini katika eneo la Sumve ni kwamba kuna mradi wa maji, lakini mradi huu unaonekana kwamba haujakamilika. Ni commitment ya serikali, na naomba tufahamu sio mradi huo peke yake. Karibu kuna miradi mingi sana ilianza kutekelezwa, lakini mingi ilisimama huku nyuma. Naona kwamba flow ya fedha ilikuwa sio vizuri, sio nzuri. Lakini hivi sasa kwa serikali ilivyojipanga ni kwamba mradi sasa hivi mkandarasi akikamilisha kazi, akisubmit certificate, maana certificate inalipwa na mkandarasi anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba serikali itajitahidi kwa kadri iwezekanavyo miradi yote ambayo ilikuwa imestaki sasa wakandarasi waweze kutimiza wajibu wao, wakamilishe ile miradi, wa raise certificate zitalipwa ili mradi lengo la miradi iweze kukamilika na miradi hiyo iweze kuwapatia wananchi.
Mheshimiwa Rhoda Kunchela, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Waziri, nilitaka kufahamu wakazi wa mkoa wa Katavi wamekuwa wakisubiri sana mradi ambao unaendelea kujengwa, mradi wa maji wa Ikolongo B. Wakazi wa kata ya Ilembo, Misunkumilo, Kakese pamoja na maeneo mengine, mradi huu umepita nyuma ya hizo kata, lakini wakazi hawa wanakosa maji, lakini pia wanatumia maji ambayo ni machafu ya kutoka kwenye mabwawa pamoja na mito. Sasa Mheshimiwa Waziri, Naomba unieleze kwamba ni lini mradi huu utakamilika, kwa sababu serikali tayari imeshatenga pesa lakini mradi bado unasuasua. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali Mheshimiwa mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Katavi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna baadhi sehemu zingine kwamba miradi inasuasua, na mnakumbuka kwamba hata Mheshimiwa Rais alivyofika mkoa wa Lindi aliweza kutoa maelekezo mahususi kwa mkandarasi anayojenga mradi wa maji pale katika mji wa Lindi. Na hii ina maana kwamba sio maana ni maeneo mbalimbali kulikuwa na tatizo kubwa, hasa baadhi ya wakandarasi wanaoshindwa kutimiza vizuri wajibu wao. Wengine wameomba kazi lakini baadaye wakienda kule site wanashindwa kutimiza wajibu wao. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba serikali hivi sasa inafanya vetting kwa wakandarasi wote ambao wanashindwa kutimiza wajibu wao. Lengo kubwa ni kwamba ataposhindwa bora atolewe, alete mkandarasi mwingine aweze kutimiza wajibu wake. Na huyu mkandarasi huyu tutaenda kuassess kazi yake inaendaje. Lakini hata hivyo ulizungumza ajenda swala zima la kwamba wananchi wengine ambao wa maeneo yale wanakosa maji. Naomba tutafanya mahitaji halisi kuangalia, sababu siwezi kuzungumza hapa moja kwa moja kule site sijaangalia, lakini najua kwamba swala hilo linamhusu hata ndugu yangu Richard Mbogo, mbunge wa Msimbo pale, nilipofika naye ana hoja hiyo inayolingana, ni kwamba tutaangalia kwa kina tutafanyaje. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wote wa Tanzania, kama lengo la serikali hii kuwatua kina mama ndoo ya maji kichwani liweze kufikia, haliwezi kufikia, lazima tupambane wote kwa pamoja. Aliyekuwa mzembe tumtoe katika daraja hilo la uzembe, awe katika swala zima la sawasawa, wananchi wapate huduma ya maji.
Mheshimiwa Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilikamilisha mradi wa maji wa Ziwa Victoria mwaka 2008 na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya vijiji ambavyo bomba limepita kwenye vijiji hivyo vikawa vimesahaulika. Na toka mwaka 2014 15 vijiji kama Kabondo, Mwakuzuka, Matinje, Buluma, Mwaningi ambavyo bomba limepita wala si kilomita 12, bomba limepita kabisa kwenye vijiji hivyo, viliwekwa kwenye mpango kwamba vingepatiwa maji, lakini hadi sasa vijiji hivyo havijapata maji kwa sababu fedha hazijatoka. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kusikia uhakikisho kutoka kwa waziri kwamba ni lini sasa vijiji hivi vitapata maji kama ilivyokuwa imeahidiwa toka miaka yote niliyosema.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ezekiel Maige, mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli ajenda inayozungumzia swala zima la mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao hivi sasa hata ukiangalia mradi huu hata watu wa Tabora huko watakuja kusimama mpaka Sikonge, lakini kuna mpango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba maji haya yanafika mpaka Tabora mpaka Sikonge, lakini kuna changamoto ya baadhi vijiji vingine vilivyopitiwa lakini maji hayakupata. Na Mheshimiwa Waziri wa Maji alikuwa akizungumza mara kadhaa hapa bungeni kwamba lengo kubwa la serikali ni kuangalia, kwa sababu maji yanaenda kwa utaratibu maalum, lazima afike katika tanki alafu yaweze kurudi katika nani. Kwa hiyo hiyo yote inatakiwa na design iweze kufanyika. Lakini waziri hapa alizungumza mara kadhaa kwamba kuangalia jinsi gani watu wote waliopitiwa katika bomba la Ziwa Victoria wataweza kupata maji. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwa commitment ya serikali ambayo inaiweka kwa wananchi wa Tanzania na hasa wale wanaopitiwa katika bomba kubwa la Ziwa Victoria ni kwamba serikali itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha jinsi gani sasa maji yaweze kuwafikia wananchi wako. Na wewe mwisho wa siku ni kwamba tuweze kukuona tena hapa bungeni kwa heshima kubwa ya Wasukuma kule.
Mheshimiwa Ndassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimuulize Bwana Waziri, katika wilaya ya Kwimba kuna vijiji 10 ambavyo vilipangiwa kupelekewa maji katika mradi wa vijiji 10 zaidi ya miaka 10 leo. Naomba leo nijue katika hivi vijiji vya Kadashi, Isunga, Shirima na Mande kandarasi hayuko site mpaka leo, na kwa sababu nimeshafanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri wa Maji mwenyewe kwa muda mwingi, nataka leo anipe majibu. Kazi hii ya miradi hii ya maji katika wilaya ya Kwimba, Sumve na Kwimba, lini itakamilika?
Mheshimiwa, nilifikiri waziri wa maji anataka kusimama. Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nasa, mbunge wa Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli anachokisema Mheshimiwa mbunge haongopi, na mimi naomba niseme nikiri kwamba nimefika jimboni kwake kule, na miongoni mwa jambo katika taarifa ambayo niliyosomewa ni changamoto ya maji na hali kadhalika swala zima la vijiji 10 katika swala zima mpango wa World Bank.
Na ni kwa sababu nimesema hapa nyuma kwamba miradi hii ya maji maeneo mengi sana ilisimama, na ilisimama kwa sababu hapa nyuma swala zima la kifedha lilikuwa sio zuri zaidi. Lakini sasa hivi serikali katika swala zima la mfuko wa maji tumejipanga vizuri kuhakikisha miradi hii inatekelezeka. Lakini jambo lingine utakuta wakati mwingine kuna changamoto ya mkandarasi. Kwa hiyo kwa sababu taarifa zimeshakuja serikalini na waziri wa maji taarifa hii anazo sasa kwa kina, basi nadhani upango mzuri utafanya Mheshimiwa Ndassa, naamini jambo hili litafanyika vizuri na miradi hii itakamilika na wananchi wa jimbo lako watapata maji, kwa sababu commitment ya serikali hii kuhakikisha mwananchi wanapata huduma ya maji.